Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari ya leo ina kichwa kinachosema namna ya kushinda vita ya maneno. Vita ya maneno ni kitu kigumu sana. Maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu ya kutokujua namna ya kupigana vita ya maneno. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari ya leo, namna ya kushinda vita ya maneno. Tuanze tafakari yetu kwa kujiuliza, vita ya maneno ni nini? Vita ya maneno ni pale ambapo maneno hutumika kama silaha badala ya mikono au bunduki. Yanaweza kuwa maneno ya kukatisha tamaa, yanaweza kuwa ni maneno ya dharau, yanaweza kuwa ni maneno ya kuumiza, yanaweza kuwa ni maneno ya kutia hofu, au ni maneno ya kukufanya usiendelee mbele. Vita ya maneno usipoijua namna ya kupigana, mara nyingi inachofanya vita ya maneno huumiza nafsi, huua ndoto, huondoa nguvu za kusonga mbele, humfanya mtu asione anakotakiwa kwenda, humfanya mtu ashindwe kufanya maamuzi sahihi katika safari ya maisha yake. Takupa mifano michache ya maneno yanayotumika kwenye vita ya maneno. Ukiyasikia hayo maneno, yanakuwa sio maneno ya kawaida, ni silaha. Na usipojua namna ya kushughulikia, unapotea, unaharibikiwa, unaumia, unaingia kwenye mateso, unaingia kwenye huzuni na kadhalika na kadhalika. Unaweza ukasikia maneno kama haya: huwezi kufanikiwa katika jambo hili, huna uwezo, wewe ni dhaifu, wewe si chochote, ndoto zako hazina maana, umechelewa, wengine walishafanikiwa, wewe hutaweza, wewe ni maskini na utaendelea kuwa maskini. Hakuna atakayekukubali wewe, hakuna atakayekusikiliza wewe, na kadhalika na kadhalika. Maneno kama haya ni silaha zinazolenga kuvunja moyo, zinazolenga kuondoa imani, zinazolenga kuondoa ujasiri wa mtu kufikia hatima yake. Sasa tuangalie vita ya maneno inatoka wapi? Kuna sehemu mbili vita ya maneno huwa inatoka. Sehemu ya kwanza inatoka kwa kusikia kutoka kwa watu tofauti tofauti. Inawezekana ni familia unayotoka, marafiki, ndugu zako wa kuzaliwa, viongozi na kadhalika na kadhalika. Sehemu ya pili ya vita maneno inakotoka ni ndani yako, kwa kujisemea wewe mwenyewe. Hii ndiyo vita kali zaidi kuliko ile inatoka kwa watu wengine. Na maneno yake yanaweza yakawa, mimi siwezi, Mimi sina thamani, nitashindwa tu kama jana nilivyoshindwa. Hakuna mtu wa kunisaidia. Mimi ni maskini. Hakuna wa kunipa msaada mimi. Hakuna wa kunionea huruma mimi. Kila mahali ninapokwenda ninakataliwa, na kadhalika na kadhalika. Tuangalie sasa jinsi ya kutambua vita ya maneno. Ukisikia au kujiambia we mwenyewe maneno yanayopunguza thamani yako, ujue hiyo ni vita ya maneno. Ukisikia au ukijiambia we mwenyewe maneno yanayozuia au yanayokata ujasiri wa kusonga mbele, maneno yanayokufanya uogope kujaribu tena, maneno yanayopelekea upate hofu badala ya amani, hizo ni ishara ya kwamba hii ni vita ya maneno. Kumbuka jambo hili, litakusaidia sana. Maneno ni mbegu. Ukipokea na kuamini huleta matunda. Inaweza kuwa ni mazuri au inaweza kuwa ni mabaya. Inategemea ni maneno ya namna gani. Huwezi kuzuia watu wasikuseme, lakini unaweza kuzuia kuyapokea. Hata wewe mwenyewe kuna maneno unajisemea ambayo yanaharibu maisha yako. Ni silaha ambayo unajua wewe mwenyewe. Dalili zake ukiziona, jifunze kupangua. Kataa ndani yako. Kumbuka jambo nyingine, unapojinenea mema unashinda vita ya maneno bila kujali unasikia huko nje nani anasema. Wewe badilisha ule usemi, jinenee mema, utakuwa umevishinda vita vya maneno. Kwa hiyo vita ya maneno sio maneno tupu. Vita ya maneno ni maneno yanayotumwa kama silaha kwa lengo la kukuua au kuharibu maisha yako. Kwa hiyo siku zote ukishagundua ishara hizi, ujue hayo maneno sio maneno tupu. Nyuma yake kuna nguvu ya kuharibu maisha yako au kujenga maisha yako. Na wewe jifunze kutumia maneno kama silaha ya kujenga maisha yako. Wakikwambia wewe ni dhaifu, sema mimi ni jasiri, ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hautafika mahali hapo, sema nitafika, kwa kuwa Mungu atanisaidia asubuhi, mchana, jioni na usiku. Watu wasema ulishindwa jana, wewe waambie ilikuwa jana. Leo Bwana atanisaidia. Leo nitavuka. Chochote kibaya kitakachosemwa juu yako, usigombane na watu kwa jinsi ya mwili. Jua hiyo ni vita maneno, inapiganwa katika maneno. Kwa hiyo isemee nafsi yako, hautashindwa, utafika unapotakiwa kufika. Ukishaanza kujizoesha tabia hii, basi wewe ni mshindi na zaidi ya washindi, maana maneno Ni mbegu. Tumia maneno kujilinda, tumia maneno kushambulia. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.